Bana, kama nilivyokusanua kwamba kupitia The Infotainment leo tuko na, of course, ni kama ugeni fulani hivyo kinyamwezi, kwa sababu we know that kwamba game ya muziki from R Chuga A Town bado inaendelea kufanya poa. Na speaking about game ya muziki, uweze ukaacha kumzungumzia director, yule mtu ambaye anatengeneza kile kideo kikali ambacho unaweza kukiona pia kupitia zile digital platform ambazo huwa anasogeza. Lakini pia msanii lazima awepo mtu ambaye anahusika kwenye kuhakikisha kwamba anachora zile verse kali, wino kutokea kwenye ubongo wake na vitu kama hivyo. So let me introduce you kwamba niko na mtu mzima director Big Major au vipi, lakini pia niko na mtu mzima Chalia Bibi, zamani tulikuwa tunamfahamu kama Nigga C au vipi, all the way from R Chuga A Town.
Yeah.
Wazee, inakuaje?
Bana ni shpapi sedere bidenge.
Kama kaa unyama ni mwingi, eh?
Unyama ni mwingi maji. Marlanya pepero stenya tenya panganga.
Au sio? Hicho ni Kiarusha au vipi?
Hizo ni slang tu hizo za Kichuga.
Kiarachuga, slang za Arusha. Eh bana, Major, inakuaje?
Kama kawa inakuwaje mzee?
Unyama? Mtu akisikia director Big Major anaweza akajua labda huyu jamaa atakuwa na limwili kubwa kinoma, lakini ni jamaa mdogo mdogo hivi, lakini anafanya vitu vikubwa sana.
Unyama sana. Mm. Eh, kabisa kabisa.
E bana, karibuni sana kwenye show au vipi?
Asante sana bro.
Na tuanze chap chap kwa sababu you know that kwamba time imetutupa mkono kimtindo.
Mm.
Ningeanza na Major, director au vipi?
Yeah.
Uniambie kwa sasa hivi game ya video directing kwa Arusha soko limekaa vipi?
Mm.
Harakati mnazipushi vipi kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kuona au wanaendelea ku appreciate kile kitu ambacho mnakifanya?
Game la Arusha sasa hivi limechangamka sana. Watu wanafanya mavideo kama unavyoyaona kila siku video mpya.
Yeah.
Yeah, nafurahi sana kuona game la Arusha limechangamka.
Yeah.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuonyesha game ya Arusha imechangamka? Na wewe ni mtu ambaye unafanya hicho kitu pia.
Kitu nachokiona kwanza, wasanii kidogo sasa hivi wameelimika kidogo, sio kama zamani tena. Sasa hivi wasanii wanajua video, watu wanajua video. Yeah, kitu kama hiyo tu.
Kwa hiyo vitu vinaeleweka, si ndio?
Vitu vinaeleweka. Yeah.
Na nimeona umefanya ngoma nyingi sana na Fido Vato pamoja na mtu mzima Chali mtoto wa bibi, japokuwa nimeona umefanya ngoma na wasanii wengine wengi pia kama watoto wa Tundu na wasanii wengine ambao wanatoka nje ya Arusha.
Ndio. Yeah. Mm. Yeah. Ndio.
Fido na mtu mzima mtoto wa bibi ni kwamba ni watu ambao uko nao sana karibu au ni watu ambao basi tu wanakusogezea zile kazi zao na wanaendelea kufanya poa?
Siwezi kusema ni watu ambao niko nao karibu kwa sababu mimi ni director au ni msanii. Kwa hiyo wanaponicheki wanamcheki director ambaye anaweza kufanya naye kazi. Siwezi kusema kwamba kila msanii anayefanya naye kazi nitakuwa naye karibu, hapana. Ila wanapoona kazi nzuri pia msanii anaweza akapiga simu tukafanya kazi.
Yeah.
Yeah.
Bana, from Nigga C au vipi mpaka Chali mtoto wa bibi. Tulikuwa tunakufahamu sana kipindi kile ambacho mko na Jambo Squad au vipi? Tulikuwa tunakufahamu kama Nigga C. Kipindi mnaimba Ngasali au vipi? Kipindi mnaimba Kibaombao Kanenepa kawa Tukunyema na ngoma nyingine nyingi ambazo mlikuwa mnazifanya. Ilikuwaje tuka switch kutoka huko this time tunatumia Chalia Bibi?
Of course so tumeswitch. Yote ni majina yangu tu, ila kwa sasa hivi imekuwa official zaidi kama Chali mtoto wa bibi.
Yeah.
Sababu mimi jina langu halisi naitwa Chali. Babangu anaitwa Baba Chali, mamangu anaitwa Mama Chali. Kwa hiyo Chali ni jina langu.
Yeah.
Na mtoto wa bibi kwa sababu nimelelewa na bibi yangu.
Yeah.
Kwa hiyo kuja kwenye Nigga C ndio jina langu la kisanii. Lakini jina ambalo nilijiita Nigga C nikiwa mchali mdogo sana, kwa kutokana na taratibu za kimitandao kwa sasa hivi na za kibiashara, tumeona iwe Chali mtoto wa bibi.
Yeah. Chali mtoto wa bibi.
Kwa hiyo nimerudisha jina langu sasa la nyumbani ambalo pale litakuwa sasa katika career yangu ya muziki na katika biashara zangu zote kwa sasa hivi.
Career yako ya muziki. Yeah. So mbaya. Bana, ni miaka mingapi imepita? Najaribu kuwaza, ni miaka mingi of course imepita kuanzia tunaifahamu Jambo Squad ambayo ilikuwa na Nigga C, ilikuwa na OD pamoja na Bam, si ndio?
Bam.
Tunaikumbuka sana Jambo Squad. Hivi ile Jambo Squad ipo kweli au this time ndo kama ishavunjika hivi?
Hilo swali la ajabu kweli.
Eh?
Nikuulize wewe, unaona Jambo Squad ipo imevunjika?
Mi naamini yawezekana ipo, lakini ipo.
Asa unaamini sio inawezekana. Walishahojiwa hapa pia, si mliwahoji nyie?
Yeah.
Walijibuje?
Sema kipindi ambacho sasa tunafanya Jambo Squad, of course labda sikuwa mtu ambaye nahakikisha kwamba hizo harakati zinaenda. That's why nimeuliza pia. Japokuwa
Basi jibu tulipo kwamba kwa sababu hii iko live au sio bana, na huwa pia mnarekodi vipindi vyenu viko ma YouTube, basi mashabiki au wewe mwenyewe kwa sababu ulikuwa haupo, wakienda kuangalia kule, maana waliojua hapa sio siku nyingi.
Yeah, of course. Yeah. Wazungumze.
Ngoma yetu ya mwisho tumeachia juzi inaitwa Tai Chi, walikuja wakahojiwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ukiniuliza kwamba tena Jambo Squad wapo wapo.
Sema kitu ambacho kinafanya haya maswali yanakuwepo, of course bado mnafanya vizuri, na kitu ambacho kinafanya haya maswali yanakuwepo ni kwamba yani tulikuwa tunaitegemea ile Jambo Squad ya back to back, unajua zile, na pia tulikuwa hatujawahi kuzoea sana kumuona labda Niga ambaye sasa hivi ni Chali mtoto wa bibi anafanya zile project za peke yake. Inawezekana kundi lipo, na sio kwamba nimesema alipo, lakini kuna zile project za mtu mmoja mmoja, unajua zile, na tumezoea tunamuona Niga, tunamuona Odi, tunamuona Bamu wakiwa pamoja wakati mwingi, lakini mambo yanabadilika pia.
Okay. Sasa unajua hamna kitu kibaya sana kama mazoea.
Yeah, sure.
Ndio maana unaweza kuwa umezaliwa kwenu una mazoea ya kulamba sufuria, lakini ukakutana katika mazingira mengine uruhusiwi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo mazoea ni mabaya sana.
Yeah, sure.
Umeona? Ukiangalia since back ngoma ndio mtu inaitwa Disco Malapa, lakini ilikuwa ni ngoma kama Jambo Squad, maana Ordinary yuko pale.
Yeah. Jambo Squad. Yeah, for sure.
Niliimba mwenyewe. Kuna ngoma ameimba Ordinary Jogo Kichaa, na kila mtu anajua niliimba mimi. Kwa hiyo sisi hapa tuna solo project za kutosha na tuna project za kundi.
Yeah.
Ni kama tu tunatolea mfano kama makundi mengine, akitoa ngoma Jinako, huwezi kumuuliza weusi wako wapi.
Na maswali pia yanakuwaga yako mengi kwamba inakuwaje, mbona sasa hivi Jinako kama amejiweka kwa kina Diamond, si kwa kina Jux na watu wengine.
Hapana, hayo ni maneno tu, unajua Mwenyezi Mungu kampa kila mtu mdomo, na ndio maana hata Waswahili wanasema mdomo uliponza kichwa.
Yeah. Yeah, sure.
Unaweza kuongea kitu ukashangaa umepigwa ngumi, jicho limevimba, lakini mdomo umeongea. Umeshaona? Juzi tu hata miezi mitatu haijapita tumeachia ngoma Jambo Squad inaitwa Tai Chi, na hii ni project yangu mimi kama mimi.
Yeah, sure. Yeah, sure. Wewe kama wewe.
Odia na project zake pia, Bamo na project zake. Kwa hiyo na raia wanaoniangalia na wanaosikiliza pia wanaelewa hicho kitu. Kufanya ngoma ya solo katika katiba yetu ya Jambo Squad inaruhusu, na kuna ngoma za kundi pia zinakuja.
Yeah.
Na sitaki kuongelea sana kundi kwa sababu
Yeah, sure.
kikao cha familia akiongelewa na mtu mmoja.
Lazima muwe wote. Baba awepo, mama awepo, watoto.
Tukiwa wote hapa. Kwa hiyo akiwepo Ordinary, akiwa Bamu, akiwa Nigesi, basi unaongelea Jambo Squad.
Kila kitu kinaweza kuwa sawa. Somba, hiyo imekaa hivyo, na kama kuna mtu ambaye alikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Jambo Squad, mtu mzima Chali mtoto wa bibi ameliweka sawa. Bana director, niambie kitu gani ambacho wewe unajitofautisha nacho kwamba mtu akiona hichi kitu anajua huyu Big Major huyu. Hamna mtu mwingine amefanya kitu kama hichi.
Mimi naweza kuongelea kwamba unyama ni mwingi kwa director Meja. Yaani so kila director anaweza kafanya kazi kama anayefanya director Meja. Wewe mwenyewe unaona kazi, yani ukisearch trending director in town utacheck pale utamkuta Meja. Kitu kama hicho, kwa na kazi zangu za kitofauti ambazo hazifanani na watu wengine. Yeah.
E bana, so mbaya. Nimeona project ambazo umezifanya ni kali, si ndio?
Ndio.
Na moja kati ya ngoma ambayo niliiona nikatamani sana kuizungumzia ni ngoma ya Natania au vipi, ambayo nimeona baadhi ya watu kama kina Bob Limo alikuwa mule ndani, Majanaba on this one yuko ndani pia mule.
Natania, yeah. Kabisa.
Ile ngoma ni kali, japokuwa na project nyingi, lakini mimi nimeamua kuchagua hiyo. Kulikuwa na ugumu sana kukamilisha ile project au kama kawaida mambo yalienda kama alivyotakiwa, na that's why tumeona ile ngoma imefika mbali pia inaendelea kufanya vizuri?
Ugumu ulikuwepo kweli kwa sababu ile video pale ni video ya pili. Ya kwanza tulishoot, kuna vipengele havikukaa sawa, ikabidi turudie tena kwa sababu nilishoot video ya kwanza kuna material alipotea. Kwa hiyo ikabidi tushoot video nyingine tena. Kwa hiyo ni video pia ambayo ilinipa changamoto sana. Kwa ingekuwa ni mtu mwingine angeweza kuacha kushoot kabisa.
Yeah. Kwa kumbe kulikuwa na kaugumu fulani hivi.
Yeah, ndio maana ikatokea. Kwa hiyo ni kaugumu fulani hivi.
E bana, so mbaya. Nibaki kwa Niga, kwa Chelia Bibi, uniambie miaka 5 iliyopita na this time utofauti wa mziki wa Arusha na kipindi cha nyuma ni nini hasa?
Bana, utofauti ni mkubwa kwa sababu tunaongelea pande mbili tofauti. Tukiongelea kwenye swala la tuseme kama production, tukiongelea kama kwenye audios na videos imebadilika sana.
Yeah. Yeah.
Studios zimekuwa ni nzuri. Zamani ulikuwa ukitaka kurekodi unaambiwa nenda da. Ushaona? Ukitaka kufanya video call unaambiwa nenda da.
Yeah.
Lakini sasa hivi audio call zinafanyika Arusha, studios zimekuwa nyingi na vifaa.
Tuna kina noise makers pia.
Kuna noise maker, usiongelee noise maker kwa sababu noise maker na Grandmaster wale ndo baba na mama wa AEA Town.
Baba na mama, big time.
Lakini studios zimekuwa nyingi na kubwa zaidi.
Yeah, sure. Nyingi sana. Yeah, sure.
Tukiongelea katika ma directors, zamani tulikuwa tuna kama Brother Dennis pale akifanya Disco Malapa, sijui ngashtuka zile.
Yeah, yeah.
Sasa hivi tuna machali kibao ndio kina Meja hawa, kwamba hakuna haja ya kupanda gari kwenda da, umeshaona?
Meja wanaharibu sana, wanavuruga sana. Yeah, sure.
Sasa tukirudi katika wasanii, Katika wasanii muziki umeshuka. Yaani sasa hivi zamani tulikuwa na yani kila kitu tunacho, lakini wasanii hakuna, kwa sababu unajua zamani sisi kipindi tunaanza kufanya muziki tulikuwa tuna hustle, tunasota, tunatembea kwa mguu kuanzia Ngarenaro mpaka Kijenge, ndio unafuata studio na bado huna hata simu ya kumpigia producer.
Kwa wasanii. Yaani maana yake tumepata madirector wakali na maproducer wakali. Alafu wasanii tunapotea. Yeah.
Unaenda interview za radio hakuna.
Yeah.
Hakuna studio nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vitu kwanza kwa moyo na kwa juhudi, na pia wasanii ambao tulikuwa tunafanya kipindi hicho tulikuwa tuna respect. Tunaheshimu kila mtu, hatujikuti.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kila mtu anakushika mkono. Sasa hivi ukicheki katika Chuga, hiyo miaka kadhaa iliyopita mimi sijaona mtu aliyetoka eti kiivo akatangaza Tanzania. Wanatoka tu tunawasikia A-Town, lakini kuna wale sasa natakiwa wakajulikana Tanzania nzima. Hakuna, kwa sababu watoto sasa hivi wamezaliwa wamekuta studio zipo.
Kila kitu kipo.
Wakija huku kwenu mpo, wakienda sijui wapi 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 kuna watu, kuna studio.
Tupo pia.
Kwa hiyo wanarekodi maproducer wengine wengi wanachukua tu hela, hata kama mtu hana kiwango arekodiwa.
Yeah.
Cha kwanza, cha pili, sasa hivi kila msanii anamjua mtangazaji, wanakutana kwenye vijiwe huko.
Yeah, sure. Simu zinaita tu, wewe mwanangu tuna ngoma mpya tunafanyaje?
Mwanangu ina ngoma, na unakuta sometimes wako zao, wanakula zao ndete, wanakula zao vibe.
Wewe sogeza mwanangu. Yeah.
Kwa hiyo mwanangu interview anapewa tu, umeshaona?
Yeah.
Kwa hiyo wanavimba, wanajikuta hawaheshimu watu, na ndio maana watu hawashiki mkono, umeshaona?
Yeah, sure. Yeah.
Kipindi tunaenda kwenye interview kama hivi, mimi niingia kwenye interview mara yangu ya kwanza, yaani natetemeka, nasema bismillah, yaani naomba nitaongea nini, umeshaona? Lakini sasa hivi anakuja mtoto mdogo tu hapo nini, yaani anaingia zake tu pale na anajikuta ni star nini, na akishatoka kwenye huo mlango sasa hatumii njia zingine za kujitangaza, hatumii njia zingine za kujua kuna competition.
Anabonga tu fresh.
Ndio maana sasa hivi ukinitajia kuna wasanii gani ambao sasa hivi wanawakilisha Tanzania, sio Arusha, Arusha wako wengi, kwamba Tanzania nzima sasa unajua bana hawa watoto ni watoto wa A-Town, lakini utawasikia tu hapo ilipo sasa kwamba zamani tulikuwa tunaenda maeneo kama via via, tuna mashindano.
Arusha hapo wengi big time. Oh, town, yeah.
Mimi nishashinda mashindano kibao, wanaelewa.
Yeah, sure. Wewe kama wewe.
Kama mimi nikiwa darasa la 6 mimi ndo mshindi wa kwanza.
Yeah, sure.
Ngoma yangu ndo imba, yani ngoma yangu mimi ambayo nilichukua nao ushindi 2004 nikiwa la 6 via via, ndo ngoma ya kwanza Dogo Janja inaitwa Sijafikia.
Hichi kipaji kimeanza kitambo.
Umeshaona?
Sijafikia.
Mashindano yalikuwa mengi, ushindani ulikuwa mwingi, juhudi zilikuwa nyingi, umeshaona? Lakini sasa hivi hakuna mashindano zaidi ya unachukuliwa watoto ambao kwanza hata majirani zao hawajui kama ni wasanii, wanaenda kupewa 50,000 50,000, wanapanda kwenye stage, wanaimba, lakini wanapoenda kuimba pale wanakutana na wasanii wametokea Dar es Salaam wapi, wakija pale wanakimbiza.
Wapi mbali?
Sasa unajua msanii anataka kupewa show, anataka kupewa show msanii ambaye ana fan base, msanii ambaye ana mashabiki, ili akiingia kwenye stage basi watu washangilie, watu wamuone huyu mtu fulani.
Yeah, sure. Watu washangilie, wa enjoy kile kitu ambacho wanakuwa wanakifanya.
Lakini sasa hivi anapandishwa tu, mtoto fulani tukiongea naye tutampa 50,000 au 25,000. Wanajaa watoto kibao ambao watangaze sisi watoto wa Arusha, sababu mkishafunikwa mmeangusha watu ambao walikuwa wanastahili kupanda kwenye ile stage.
Yeah. Yeah.
Huo ni utofauti wa muziki wa sasa hivi wa A-Town na zamani.
Sawa, utofauti wa mziki wa A-Town na kipindi cha nyuma tunaelekea kama kumaliza hivi.
Yeah.
Bana Meja, mtu mzima Chali mtoto wa bibi amewapa maua yenu madirector pamoja na maproducer au vipi?
Ndio.
Kutokana na kwamba this time nafanya sana poa Arusha.
Kabisa.
Natamani kujua watu ambao wanataka kumchukua Meja akatisha kwenye vile video vikali, gharama zinaendaje? Yaani sio tutajie gharama yako ambao unafanya video, lakini kideo ambacho kile mtu anataka quality kabisa, Meja anatembeaje humo? Madoa yanakuwa ni mengi sana au ni kwamba fresh tu mnaweza mkazungumza alafu kile kitu kikakaa sawa?
Unajua kila video inaendana na script. Siwezi kuambia bana video ni $3,000 alafu kumbe haiendani na $3,000.
Ni ya kiasi fulani. Mtu ambaye anaogopa sana kwamba Meja ni expensive na nini,
Yaani script. Yaani unajua video sio bei ghali sana wala sio bei rahisi sana, lakini mtu aje na $500 hivi anaweza kafanya video.
wala sio bei rahisi. Kama dola 500 Hiyo ndio unaweza ukatoa kidogo kikali.
Yeah. Kabisa.
Bana sio mbaya. Dola 500 hapo kwa haraka haraka ukicalculate haraka haraka unaweza ukajua ni kama milioni kadhaa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu mzima Meja amekuambia kwamba dola 500 ndio kitu ambacho kinakuwa kinahusika.
Mm. Mm. Yeah.
Tumalize na mtu mzima Chali mtoto wa bibi. Bana, kwanza ningetamani kusikia neno lako kwa wale watu ambao wanasema kwamba bana mziki Arusha uko vile vile tu kama ambavyo tumeuzoea. Unajua zile kwamba tunamuona Niga anapambania mziki wa Arusha na of course tunaendelea kukichafua sana. Nimeona pia mna ukaribu sana na baadhi ya wasanii wengine kama kina Dogo Janja. Nimeona ni mtu ambaye umefanya naye ngoma pia ambayo haina muda mrefu sana na bado inafanya poa. Lakini kwa yule mtu ambaye anasema kwamba washikaji wa Arusha hawabadiliki, mziki ni ule ule, una neno gani kwake na kwa mtu ambaye kama anatuchukulia poa na kati tunahakikisha kwamba game inafika mbali?
Yaani muziki wa Arusha, hujanielewa, muziki wa Arusha umebadilika. Lakini umebadilika kivipi? Kwa watu wachache.
Wengi sana wana hizo tabia ninazokuambia, wanafanana, ukafanya kitu fulani na watu watakafanya kitu fulani, wanaiga.
Kama wanaiga kukopi na kupaste na vitu kama hivyo.
Wanatakiwa uwe na unique style, style yako wewe mwenyewe.
Uniqueness yako wewe mwenyewe.
Umeshaona bana? Na ndio maana sasa ukishakuwa na style yako mwenyewe utapata support. Ushaona? Na wasitegemee tena mziki ambao kwa mfano, maana mimi sitaki kufananishwa na msanii mwingine yoyote. Mimi hapa ni msanii wa pekee sana Arusha.
Yeah.
Katika wasanii wote wa Arusha ninaongea na wanasikia sasa hivi.
Hiyo nawaambia kabisa wanasikia.
Nawaambia hakuna kama Charlie mtoto wa bibi.
Yeah, sure.
Nigga C. Mimi sijaanza mziki nikiwa mdogo.
Yeah, sure.
Wanasema ni watu wanasema nilikuwa shule, nilikuwa nasikiliza muziki yako, lakini ukisema muziki ulikuwa unaisikilizaga, ukiangalia video zake na mimi nilikuwa bado mtoto tu. Ushaona? Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia tu ni kwamba hakuna kukata tamaa. A-Town sasa hivi imekuja upya tena.
Upya.
Na kwa upande wa Nigga C ningejiongelea mimi sasa kwamba nimekuja kivingine kabisa. Kama unavyoona hapa nimekula nembo hii hapa. Hii ni Mwafrika.
Nembo, si ndio? Big time.
Mwafrika Brand Fashion, mimi ni ambassador wa hii kitu hapa.
Yeah. Yeah, sure.
Niko chini ya usimamizi wa hii kitu na jamaa mmoja, pesa imejaa bro.
Pesa ni mingi. Si ndio eh?
Jamaa anaitwa Mudson Mwafrika.
Yeah.
Ukiachana na Mudson Mwafrika pale tuko na Setco Mobile Store. Au sio bana?
Yeah, for sure.
Ambassador kile. Kwa hiyo ngoma zangu sasa zinakuja kivingine kabisa.
Kivingine tofauti.
Ngoma ambazo ulikuwa unazisikia kipindi ile, style itakuwa ni ile ile, lakini mazingira yatakuwa ni tofauti. Taiwakilisha Arusha katika njia ya utofauti.
Yeah.
Katika njia ya utofauti, lakini katika kuhifadhi misingi na tamaduni zetu pia.
Tamaduni ndio kitu cha msingi. Sawa.
Yep.
Mtu mzima Niga amaliza hivyo. Kabla tujatambulisha ngoma ambayo tuko nayo, ningependa mtu mzima director Big Major uniambie. Bana, tuliona vita ya maproducer juzi kati au vipi? Tuliona the way ambavyo mtu mzima S2kizzy anavimba kwamba yeye ndio producer namba 1 Tanzania, kutokana na vile vitu vikubwa ambavyo anavifanya. Watu kama kina Aba wakaja wakazungumza. Umeona bana. Sasa kwa game ya madirector sijawahi kuona kitu kama hicho. Wewe unaamini kwamba kuvimbiana, kusema kwamba mimi ndo namba 1 inaweza ikawasaidia wengine wakaendelea kupush, kuhakikisha kwamba wanakupita na kufika juu zaidi, au kwamba tunaweza tusitambiane na kila mtu akafanya kazi zake na mambo yakazidi kwenda pia?
Yaani cha kwanza kabisa mtu hawezi sema hii namba moja afu sio namba moja. Yaani mpaka S2kizzy anasema hii ni namba moja. Yaani ngoma ni namba moja kweli kwa sababu sijaona producer ambaye anaweza kumzidi ni S2kizzy.
S2kizzy, yeah, big time.
Yeah. Kwa hiyo ikitokea director pia anasema hii ni namba moja labda Arusha. Unaona, angalia pia wewe kuna video gani zimetoka, video gani ambazo zina hit sasa hivi Arusha, nani kashoot.
Kazi zake.
Yaani vitu vinajieleza tu.
Kwa hivyo yani kama unafanya kitu kizuri kinaonekana, si ndio eh?
Hivyo tu yani kinaonekana yani.
Big time.
Kabisa.
Bana, so mbaya. Bana, time imetembea kinoma. Niko na mtu mzima director Big Major au vipi? Director ambaye amefanya mangoma makubwa makali sana Arusha. Unaweza ukamcheki Instagram pia atakwambia anapatikana vipi. Lakini pia niko na mtu mzima Chalia Bibi au vipi? Chalia mtoto wa bibi. Bana, leo tunatambulisha ngoma eh?
Yep.
Tuambie ni ngoma gani, producer ni nani, director ni nani, alafu tunaipata vipi? Tuondoke zetu.
Ibana ni shpapi yenyewe, sidere bidenge bidenge sidere bia ezabe ni marlanya peperos tenya tenya no panganga ile ile moko be mchomoko tatu mchongoko nne kokoriko tano mpauko sita baingoko saba mteremko nane mkunjiko tisa mbinuko alafu 10 Mwafrika Brand Fashion mfuniko.
Oya.
Naitwa Charlie, natokea Jambo Ngarenaro wane osobana.
Au vipi?
Ngoma inaenda kwa jina la Ngaksali, ni lugha ya Kimeru.
Yeah.
Ngaksali ni mtoto wa kike, kwa Kisali ni mtoto wa kiume, na Arendu ni kama salamu. Production imetokea pale pale mamoto zinapolia siku zote, ni Noise Maker Production kwa mkubwa DX, na mkono wake ni chali yetu mdogo sana anaitwa Lick Touchers Bob Limo Sobana.
Yeah. Leg Touches of Lim, yeah.
Na video imetoka kwa chali ambaye alikuwa anaitwa Director Major, tukaona hapana, ana ukubwa sana, anaitwa Big Major.
Yeah. Big Major. Kwa hiyo kumbe hii big tulimtengenezea baada ya kuanza kufanya vitu vikubwa.
Kwa sababu ya kuona vitu ambavyo wanavifanya kama nilivyokuambia, namba moja unaweza usijiite wewe mwenyewe namba moja, sisi tukaona wewe ndo namba moja.
Yeah.
Kwa hiyo ni Big Major, na nimemshirikisha pia hiyo ngoma kaka mkubwa anaitwa Fido Vato toka Vato Loco Soldier Red Nation A Town baby.
Yeah, for sure. Fido Vato. Yeah. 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 E bana, so mbaya. Ngoma linaitwa Ngaksali, si ndio?
Ngaksali
Unaweza ukaenda YouTube, ukaenda Instagram, ukaenda kote kwenye digital platform zote ukazikuta mtu mzima Charlie mtoto wa bibi unaipata, lakini pia ukienda kwa director Big Major pia pale unaipata, kila kitu kinakuwa kimekaa sawa.
ma TikTok kote. Yeah.
Bana, mimi niwashukuru sana. Mziki wa Arusha bado tunahakikisha kwamba tunaupush unafika mbali, vile video vikali sana kupitia mkono wa mtu mzima Big Major, kutokea director Major mpaka this time tunamuita.
Yep.